Wanahabari chipukizi hao wanakuja kwa kasi, tunawatakia kila laheri. Waziri wa Elimu George Magoha amepuuzilia mbali ombi la walimu kupokea nyongeza ya asilimia 60 ya mishahara, akisema serikali haiwezi kumudu nyongeza hiyo. Akiongea huko Mombasa wakati wa kukagua awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa katika shule za Changamwe na Bomu, Magoha alisisitiza kuwa serikali ipo mbioni kukamilisha ujenzi wa madarasa ili kuhakikisha mtaala mpya wa CBC umetimia.
To comment from my experience as a minister, because I'm not responsible for TSC, I can tell you that it is most unreasonable, because His Excellency's government, which I have been very proud to serve, is spending 25.9% of the budget on education as we speak. Let us not pretend, and let us not play, in my way, in my manner, stupid politics. So there is no way, and you can take this to the bank, there is no way government can give teachers 60%. But you see now, I'm talking as a spectator. That question should be directed to Dr. Nancy Macharia and the chair of Teacher Service Commission. Teachers are, of course, entitled to increment of salaries. Huh? But in the whole of this continent, there's no government that is spending more money in education than ours. So perhaps what we should be doing is to ensure that we have value for money.
Kamati ya usalama katika ukanda wa kaskazini mashariki imeweka mikakati maalum.